Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni hatua ya robo fainali ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sport Club anashuka dimbani dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa kombe hili leo wakiwa ugenini na Simba Sport Club akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huu wa raundi ya kwanza katika hatua ya robo fainali. Nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho nikiwa naruka live kutoka hapa jijini Dar es Salaam kukuletea mtanange huu wa kukata na shoka. Simba akiwa nyumbani, je, atafanikiwa kuibuka kidedea mbele ya bingwa mtetezi wa kombe hili? Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe na kuwa karibu na simu yako ili kupata matokeo yote na yale yote atakayojiri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kabla hatujashuka dimbani kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, nitakuletea na kukudokeza mawili matatu juu ya mchezo wa leo, lakini pia makocha wa timu zote mbili wakiwa hapa mbele yangu wakiwa wana lolote la kusema, huku mashabiki na makapteni pia nitapiga nao story mbili tatu tujue ni nini kinachojiri ndani ya Benjamin William Mkapa. Lakini pia nina first 11 za vikosi vyote viwili, huku kukiwa na tetesi kwamba eti Aishi Manula leo atakosekana kwenye lango la Simba Sport Club. Nikiwa naona vikosi vinaanza kuingia uwanjani na kupasha pasha misuli kuhakikisha kwamba basi wanakuwa wako fiti. Huyu hapa kocha mkuu wa Simba Sport Club Robertson, ambaye amekuwa na wakati mzuri sana katika ligi ya Tanzania NBC, huku akiwa ametoka kushinda dhidi ya mtani wake Yanga Africa. Sasa leo anakutana na mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa Wydad Casablanca, akisema kwamba Wydad Casablanca ni timu kubwa, timu yenye mafanikio sio ndani ya uwanja tu, lakini hata wakiwa nje ya uwanja. Anajua vizuri, alishawahi kucheza nao mara kadha wa kadha, anajua udhaifu wao, lakini pia naye amepanga kikosi chake kuhakikisha kwamba anayakabili madhaifu ya Wydad. Hivyo akisema kwamba ni kweli tuna wakati mgumu sana hivi, lakini tuko nyumbani, tutautumia uwanja wa nyumbani vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yatatufanya tuwe katika nafasi nzuri hata tukienda kucheza ugenini, tukiwa tunajihakikishia kwamba tuna uhakika wa kufuzu na kuelekea katika hatua inayofuata. Nia yetu ni kufanikisha kufika nusu fainali, lakini pia kuibuka kidedea katika mashindano haya. Huyo ni Robertson ambaye ni kocha mkuu wa Yanga wa Simba Sport Club, huku kocha wa Wydad Casablanca akisema kwamba yes, nimekutana na Simba Sport Club, nilikuwa natamani sana kukutana nao kwa kipindi kirefu sana, siwahi kuingia nao uwanjani, lakini nawaheshimu na ninajua ni timu nzuri, timu yenye kocha mzuri, lakini pia wachezaji wakubwa sana. Wako wachezaji kadha wa kadha ambao ninawajua, lakini pia sina hofu na kikosi chao, hivyo leo niko tayari kuingia dimbani na vijana wangu tumefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunawakabili Simba Sport Club. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya makocha juu ya mchezo wa leo. Pembeni yangu hapa ni naye kapteni msaidizi wa Simba Sport Club Zimbwe Junior akisema kwamba yes, mashabiki wajitahidi sana kutupa sapoti tukiwa ndani ya uwanja, lakini pia wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatupa sapoti ya kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea. Wydad ni wachezaji na timu kubwa sana barani Afrika. Isitoshe pia ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo, hivyo watacheza kwa kujihami na kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. La sivyo basi hata kama wasipoibuka kidedea kutoa draw, lakini kwetu hii itakuwa ni mbaya sana, kwani tunahitaji matokeo ya awali kabisa ili tunapoenda kucheza ugenini basi tuwe tumejihakikishia kwamba tuna matokeo ya nyumbani ambayo yanaweza yakatubeba. Hayo ni mazungumzo ya kapteni msaidizi Zimbwe Junior. Tayari ninaona vikosi vikiwa vinaingia uwanjani, lakini pia naona marefari wakiwa wamejipanga. Refari wakati huyu hapa ambaye tayari ameshashikilia kipenga chake kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hivyo uwe nami mwanzo hadi mwisho nikiwa nakuletea mtanange huu wa kukata na shoka, na usiende mbali na simu yako. Ni mimi mwanamichezo wako, karibu usubscribe na uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku ndani ya Coffee Online TV.